True, true. Au basi. Kwa majina anaitwa MC Mboneke. Mi ni comedian. Kuna wengine hawajui Kiswahili, Kiingereza. Mi ni mchekeshaji. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuitikia huu hapa wito. Nichukue hapa fursa kumshukuru bosi yangu. Saizi ni bosi yangu kwa sababu nimepata ubalozi kupitia filamu zetu. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo mimi mwenyewe nitakuwa navuna pesa kutoka huko. Si nimekuwa balozi sasa. Asante.
Habari Tanzania. Kwa majina mimi naitwa ISARITO Mwakalindile, ni mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania ambaye sasa hivi nashikilia taji la Best Actor Tanzania nzima. Kwanza kabisa mimi niseme namshukuru Mungu kwa siku ya leo, namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo. Mungu ananifanyia mengi makubwa, sina la kumlipa zaidi ya kumshukuru. Pili nishukuru vyombo vya habari kwa kuweza kufika hapa, kwa sababu ukiangalia juzi tu nimeweza kuchukua tuzo, lakini leo nimeweza kuita press, lakini watu wameitikia. Ni kitu kikubwa kwangu, kwa msanii ambaye nachipukia nakuja, lakini unaweza ukaita kitu watu wakaitikia. Kama hivyo naita vyombo vya habari, mnaitikia na kuja kusupport. Mimi niseme nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya Mungu ndiye ambaye atawalipa. Pia niweze kuwashukuru Watanzania kwa sababu wameweza kuniheshimisha. Unajua kuchukua tuzo sio kitu kidogo. Watu ambao nilikuwa nagombea nao pale kwenye tuzo, wengine tuliwaona sio watu wadogo, ni watu ambao tayari wana experience kwenye ile game, wana watu wao, ni malejendari, lakini mimi msanii ambaye nachipukia nimeweza kucompete nao na kuweza kuchukua ushindi. Sio kwamba mimi kuchukua ushindi kwamba mimi ndio mwigizaji mzuri sana kuliko wengine, sio kwamba mimi ndio naigiza sana kuliko wengine, hapana. Lakini wakati ulifika, yani wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu ambaye anaweza kuupinga. Yani Mungu akisema huu ni wakati wako wewe kwenda, basi unaenda. Kwa hiyo mwaka 2021 ulikuwa ni wakati wa ISARITO kuweza kuchukua tuzo au kupewa heshima ya kama mwigizaji bora. Kwa hiyo sio kwamba waliokosa sio waigizaji bora au sio kwamba sio waigizaji wazuri. Yoyote anaweza kuwa mwigizaji bora, na ndio maana mwaka jana mimi nimekuwa mwigizaji bora, mwaka huu anaweza kaibuka mwingine au nikabaki mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo kuchukua tuzo haimaanishi kwamba wewe ndio unajua sana. Hapana. Pili, kama alivyosema director wangu, kitu kikubwa ambacho tumewaitia hapa ni kushukuru kwa Watanzania, kwa sababu nisingeweza kumshukuru mtu mmoja mmoja, lakini kupitia vyombo vya habari ujumbe wako unafika kwa watu wengi kwa urahisi. Ndio maana nikasema nitumie njia gani kuweza kufikisha ujumbe. Tukashauriana na jopo langu, akasema tuite waandishi wa habari tuweze kushukuru Watanzania kwa pamoja, lakini pia sio kushukuru tu, kutambulisha ujio wa kazi mpya. Kazi yenyewe inaitwa Mlinzi, ni action, ina drama, ina love humo humo, lakini haswa tumebezi sana katika action. Kazi ya Mlinzi, historia yake tulifikiria muda sana na director hapa muda, lakini kila siku tulikuwa tunaipa space, tunasema tutaifanya tutaifanya. Lakini baada ya kukutana na Jose Mlelwa tuliongea mengi sana, leo kesho tunaongea tunaongea tunaongea, tunapanga tunapanga tunapanga, mpaka tukafikia solution kwamba anaandaa application ambayo inaitwa Filamu Zetu, ambayo atakuwa anaweka filamu, ananunua, anazalisha, yani kila kitu. Akanambia vipi tuanze, kipindi hicho tela ya Obambo. Nikamwambia sio lazima tuanze na Obambo, tunaweza tukaanza kwa sababu wewe filamu zetu unaweza ukaandaa movie ukafanya nini, kwa nini tusianze na movie mpya kabisa? Kwa hiyo tukakaa tunaanza na nini, ndio nikaongea na director wangu tukasema kwamba tuanze na Mlinzi, stories zipo nyingi, ndio tukaandaa Mlinzi, tukaanzia liaso mazoezi, kwa sababu action huwezi kurupuka tu kuingia. Kwa hiyo tulikaa tukaanza mazoezi, kusoma script mara kwa mara. Pia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana tumezipitia katika Mlinzi. Nakumbuka siku ya kwanza tu tunaanza kushuti ilikuwa ni betting. Tumeenda kushuti eneo la betting, tumeomba location vizuri, tumelipia, tumeingia kushuti, lakini kitu cha kwanza tukavunja TV ya watu. Kwa hiyo Mlinzi ni kazi ambayo imetupa changamoto nyingi sana katika utengenezaji, lakini hii yote bado tulikuwa tunaamini kwamba Mlinzi inaenda kuwa kazi nzuri bora ambayo watu maybe hawajaiona au watu kama wameiona, lakini wataona kitu cha kitofauti, kwa sababu tunasema hakuna kipya duniani. Kitu kingine ambacho naweza kukiongelea ni kwamba Watanzania wamenipa heshima ya mimi kuwa mwigizaji bora. Kwa watu wote sasa hivi wananiangalia mimi. Mimi niseme nitafanya mambo makubwa sana kwa nafasi ambayo wamenipa, nitafanya kwa sehemu yangu. Kile ambacho nahitajika kukifanya nitakifanya, ambacho sihitajiki kukifanya sitokifanya. Kitu cha mwisho kabisa ambacho naweza kukiongelea ni kwamba kazi ya Mlinzi tumeongelea kwamba itapatikana katika application ya Filamu Zetu.
lakini sio kwenye application tu. Leo hii tunazindua trailer la Mlinzi ambayo itapatikana YouTube na kwenye application, lakini pia tukasema tusiiweke tu kwenye application moja kwa moja, kwa nini tusiifanyie launching, yani uzinduzi? Kwa tukasema uzinduzi tunafanyaje? Tukakaa tukapanga, tukasema tuufanye Mlimani City. Tunaufanyaje na watu wanafanyaje kuweza kushiriki? Tukakubaliana kwamba wawe waalikwa tu, tuende tusambaze kadi kwa watu baadhi, tualike tuje tuangalie nao, wengine wataikuta kwenye application. Lakini tukasema hapana, watu wametupa heshima ya watu wamehangaika kama kunipigia kula, kuniombea. Sio lazima tu mtu aliingia kupiga kula, hata yule aliyesema na wish ISARITO achukue tuzo. Hiyo ni kubwa sana kwangu, kwa sababu hata Mungu anasema kila kitu alikiumba kwa kutamka. Kwa hata kile kitendo cha wewe kutamka kwamba natamani ISARITO achukue tuzo, tayari wewe una mchango mkubwa sana kwenye safari yangu. Kwa mimi nikasema isiwe tu watu waalikwa. Kwa nini tusijumuike na watu wote ambaye ataweza? Kwa hiyo tukasema tutaweka hata kiingilio kidogo tuweze kuchangia, kwamba kwa kawaida kwa tiketi za kawaida itakuwa 30,000, kwa VIP itakuwa 50,000, ili tushiriki kwa pamoja, tuje tuangalie tuzo. Kwa heshima na taazima, naomba kama ambavyo mmeweza kunipa nafasi na kunisapoti katika mchakato wa tuzo, sio tuzo tu, hata kazi zangu nyingi ambazo nimezitoa hapo nyuma, ukiangalia kuna tamthilia nilikuwa nafanya, kuna mwingine alikuwa anaangalia tu kwa sababu mimi nipo, huo ni mchango mkubwa. Kwa pia kwenye hili napozindua kwa mara ya kwanza movie ISARITO, mara ya kwanza nazindua movie, naomba support yenu ya kuja tuangalie movie pamoja, tu enjoy, tufurahi, tucheke, kwa sababu movie ina mambo mengi. Kama umeshasema umemwona MC Mboneke ndani, kwa unajua ukija lazima ucheke. Lakini pia wengi wanaamini sana movie nyingi za Tanzania, villain anakuwa mwanaume, yani jambazi au adui mkuu. Lakini katika movie ya Mlinzi tumeweza kutofautisha kidogo, kuleta ladha. Adui mkuu tumemweka mwanamke, naelewa, ambaye ndo Jida Hamza, ambaye huyu ndo amesimama kama adui mkuu. Ilikuwa ni ngumu, lakini tulisema tutaweza, na yeye mwenyewe alisema tutaweza, tutaweza. Tukaanza mazoezi kuanzia kwenye script hadi action. Taratibu, hawezi, anashindwa, tunasema usikate tamaa, kesho utaweza, hivyo hivyo mpaka akamaster. Kwa hiyo ukija ukaangalia Mlinzi unapata ladha tofauti tofauti. Mimi ndo nimesimama kama mhusika mkuu, lakini kuna wahusika wengi sana, akiwepo Mboneke, Jida, kuna wengine wakina Domo, wakina Modo, wakina Idrisa Mohamed, wengi tu wapo humo ndani. Kwa hiyo Mlinzi ni kazi ambayo imeshirikisha vijana wengi haswa wapya wenye njaa ambao wanatamani kuleta mabadiliko katika hii Tanzania. Kikubwa ambacho sisi kwenu tunaomba ni support. Support, tunaomba jicho, tunaomba time, tunaomba muda. Wengi sasa hivi mimi tu kuchukua tuzo juzi yashaanza kuibuka maneno mengi. Wengine wanafanisha mlisi wa KANUMBA, mwingine hivi, hawezi kumfikia KANUMBA sijui nini. Jamani, mimi sipo kwa ajili ya kushindana na yoyote yule. Sipo kwa ajili ya kujilinganisha na yoyote. Ukiangalia KANUMBA ni kaka yetu ambaye ashapita, ni marehemu, tumwache apumzike. Sio kila msanii anaichipukia bado tunaanza anafanana na KANUMBA. Hii inamaanisha kwamba waliopo kwenye game hamna wanachokifanya. Yaani mfano leo hii eti kwa sababu mimi nimechukua tuzo naanza kulinganishwa na KANUMBA. Ina maana ambao tupo nao wako hai hawana kitu. Hii tunawazalisha hata kaka zetu wengine na wasanii wengine ambao wapo kwenye hii game. Lakini kikubwa kama tunapenda competition ni kwa sababu sometimes kuweza kushindanisha ni kuleta chachu katika sanaa. Mimi nitegemea maybe nilivyochukua tuzo kama watu wanapenda kushindanisha basi wangenishindanisha na mtu ambaye yuko hai, lakini sio mtu ambaye tayari tulishampumzisha, tayari alishafanya kwa sehemu yake katika industry yetu, na sisi tunaheshimu kwa sehemu aliyofanya, na sisi bado kuna baadhi ya hatua ambazo aliziacha tunazifuata. Lakini sasa tukianza kufananishwa naye kila siku kila siku hatutaweza kuleta mabadiliko. Kwa hizi peji za ambazo huwa zinaposti habari tofauti tofauti, tunaziomba ziposti vitu ambavyo vipo current, sio vitu ambavyo vimepita. Tunaomba sana kwa sababu kupitia hizo peji pia zinatusaidia kutangaza kazi zetu, zinatusaidia kututangaza sisi, kwa tunaziheshimu. Kwa hiyo katika upande huo nimejitoa mimi kimasomaso, naomba kuanzia sasa hivi hata mwaka huu kama kuna msanii mwingine atachukua tuzo ya mwigizaji bora, basi afananishwe na watu ambao tupo hai, sio mtu ambaye tayari alishapumzika. Kwa kitu cha mwisho ambacho naweza kumalizia ni kwamba nashukuru kwa support yenu, na mimi kwa sehemu yangu na kwa uwezo wa Mungu nitaendelea kufanya makubwa na kuweza kuleta mabadiliko, kwa sababu industry yetu ya movie sio kwamba inahitaji waigizaji bora tu, hapana, kwa sababu bora anaweza kawa yoyote yule.
Yaani mwigizaji bora anaweza kawa yote, ndio maana huwezi kulishikia lile taji maisha yako yote. Ndio maana leo hii ISARITO mwigizaji bora, kesho atakuwa Juma. Lakini industry yetu ya filamu Tanzania inahitaji waigizaji wa tofauti, inahitaji madirector wa tofauti, ma DOP wa tofauti. Yaani kila idara inahitaji utofauti. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba kwa nafasi ambayo mmetupa na kwa nafasi ambayo jicho mtaipa Mlinzi, mtaona kuna waigizaji wengi wa kitofauti ambao ni chipukizi ambao wamefanya makubwa. Tuendelee kuwa support, sio tu ambao wameshika katika Mlinzi, hata ambao wanaendelea kuchipukia kwenye kazi tofauti tofauti.